Na siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita mama alinitabiria kwamba nitaenda kujenga. Mume wangu akawa ameenda kazini na wazungu. Akanipigia simu siku ya Jumamosi. Akaniambia nenda kapokee tofali. Nikatoka, kulikuwa kuna kazi nafanya kwa jirani, kulikuwa kuna msiba. Kwa hiyo tulikuwa tunamalizia 40. Nikatoka yani vile vile nilivyokuwa, nikatoka haraka. Nikamwambia nakushukuru Mungu wa hema la makimbilio. Kwa maana ile hitaji langu umekwenda kulifanya.
Wow.
Nikatoka nikaenda mpaka kule kwenye kiwanja.
Wow.
Nikakuta mafundi wale waloleta tofali wameshazileta tofali 900.
Ay, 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 ay. Piga makofi mazito mazito. Mshangilie Yesu. Wow.
Nikawa sina sadaka siku ya Jumanne. Nikawa niko nyumbani, nikasema Mungu wangu, muda umefika. Nafanya nini Mungu? Nikakumbuka kwenye simu yangu naweza kusongesha. Nikasongesha shilingi 42,000. Nilivyokuja hapa madhabahuni nikaweka sadaka yangu kwenye bahasha ya fungu la 10, nikaweka.
Wow.
Nikamaliza nikatoa na ile anniversary ya kina mama ya kwako mama.
Ndio.
Nikatoa, nikamwambia Mungu nakushukuru. Basi niliporudi nyumbani mwanangu akaniambia mama, hebu chukua hiyo 20,000 hapa, hebu weka hata hapo. Nikamwambia asante Mungu. Najua Mungu unakwenda kurejesha.
Amen.
Basi leo asubuhi palipokucha, maanake sijaweza kuja Ijumaa wala Jumamosi. Nikamwambia Mungu, sijajua kinachoendelea kule ni nini, sina MB, sina chochote. Nikamwambia mume wangu samahani, tuko kitandani tumelala. Nikamwambia samahani, naomba hebu nifungulie hema la makimbilio. Akaniambia simu yangu ina bando, akafungua. Nikamwambia basi nimeshajua kinachoendelea. Basi nikawa nimefunga zile siku tatu kavu.
Wow.
Kila napofika nyumbani,
Huko huko. Piga makofi kwa Yesu.
yaani siku tatu kavu mama, sijawahi kunywa maji mpaka hapa nilipo.
Ah, we ni mshindi. Piga makofi. Amefanya Mungu, amefanya. Amefanya Yesu, amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya Mungu, amefanya. Ah, we ni kiboko mwanangu. Safi.
Basi mama, leo nikawa sina sadaka ya kuja ile ambayo ulisema tuweke kwenye bahasha. Natoka tena hivi mlangoni, mwanangu akaniambia mama, sina pesa lakini na shilingi 2,000. Nikamwambia asante mwanangu. Nikatoka dukani, kuna mteja wangu ambaye anauzaga sabuni. Akawa ameniachia shilingi 9,500. Nikamwambia nakushukuru mwanangu. Nikasema sasa hapa nimepata sadaka. Hapa naenda zangu hema la makimbilio. Nimechelewa lakini nikamwambia Mungu nakwenda.
Nakwenda.
Nakwenda sito. Na ni kila ninapotoka hapa kwenye maombi, kuanzia ile siku ya Alhamisi tulivyoanza mfungo. Nafika nyumbani mwanaume ananiambia kula chakula hicho hapo tumekuwekea, naambia asante nashukuru. Kwani una nini? Nikamwambia nimefunga siku tatu kavu. We mwanamke ukija kunifungia 7 inakuwaje? Nikamwambia nafunga kwa imani ili tuende mbele, tusirudi tena nyuma.
Wow, mwanamke mwenye hekima. Hebu piga makofi mazito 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 mazito. Baada ya unabii tofali zimemwagwa. Mwanangu utajenga na utashuhudia sana.
Amen.
Mshangilie Yesu vizuri. Mshangilie Yesu vizuri.
Mama, nakuombea sana.
Ndiyo mwanangu. Amina mwanangu.
Kila hata napoingia kwenye kitanda, nasema hema la makimbilio ni mahali sahihi. Siwezi sema chochote zaidi, nakwambia nakuombea Mungu akupe maisha marefu tena.
Amina, amina mwanangu mzuri.
Zaidi we pamoja na dadi, pamoja na familia yako.
Amina. Amina mwanangu Martha.
Asante sana mama.
Na wewe umeshakuwa mwanajeshi sasa. Umefunga siku tatu kavu, utaomba vizuri sana. Mshangilie Yesu. Hajafungua mpaka leo hapo alipo hajala kitu. Hebu sema kamanda, kamanda huyu. Ah, piga makofi kwake.
Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Amen. Shangilie Yesu.